Ibilisi laanatullahi qala, akasema undhurni, kama umeshanihukumia hivyo, naomba unipe muda wa uhai, ila yaumi yubathun, mpaka siku ambayo viumbe waliofariki watafufuliwa kwa ajili ya hisabu. Undhurni, naomba ya Rabbi unipe muda, ila yaumin, nibakie nisife mpaka ile siku ambayo yubathuna, viumbe watafufuliwa kwa ajili ya hisabu. Anasema mfasiri, istadraka lainu, alidiriki laanatullahi Ibilisi, fatalaba minallahi limhala, akamtaka Mungu ampe muda, ila yaumi lbaathi, mpaka siku ya kufufuliwa, liyanjua minal mauti, ili yeye aokoke asife, asiyaone machungu ya umauti. Lianna yauma lbaathi, kwa sababu siku ya kufufuliwa, la mauta baadahu, hakuna kufa baada yake. Faajabahu taala, Mwenyezi Mungu akamjibu kwa kusema, qala innaka minal mundharin, wewe Ibilisi utapewa muda, lakini sio muda huo ulioutaka mpaka wa kufufuliwa viumbe waliokufa. Innaka minal mundharin. Qala Ibnu Abbas, andharahu, Mwenyezi Mungu amempa muda Ibilisi ila nafkhati lula, mpaka pale katika parapanda la kwanza, haithu yamutu lkhalqu kulluhum, mahala ambapo viumbe wote watakufa akiwemo na Ibilisi. Wakana talaba lindhar, na alikuwa yeye ametaka kupewa muda ila nafkhati thania, abakie salama mpaka parapanda la kufufuliwa, haithu yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo viumbe watasimama kuelekea kwa Allah, haithu lirabbil alamina. Fa aba Allahu dhalika alaihi, akalikataa hilo Mwenyezi Mungu kumkatalia Iblis. Na haya aliyoyasema Ibni Abbasi yanatiwa nguvu na kauli ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika surati Sad, qala fa innaka minal mundharin, wewe utapewa muda miongoni mwa watakaopewa muda, ila yaumil waqtil maalum, lakini mpaka siku na wakati maalum, sio kama unavyotaka wewe, mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Tayib, qala, hapa Ibilisi laanatullahi akasema, fabima aghawaitani, kwa sababu ya wewe Allah kunihukumia mimi kuwa nimepotea, kunihukumia mimi kuwa mpotevu, kunihukumia mimi kuwa mtu wa motoni, na apa la akuudanna lahum, la akuudanna lahum, nitawakalia, nitawakalia, nitawakalia Adam na kizazi chake, siratakal mustaqima, katika njia yako ya sawasawa nitakwenda kukaa mimi, ili hawa wapotee wasifuate dini yako. Angalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala rehma zake. Jeuri hizi anazifanya Ibilisi ni kiumbe aliyeumbwa na Allah. Jeuri hizi anazifanya Ibilisi akiwa bado katika pepo za Allah. Jeuri hizi anazifanya Ibilisi wakati anajua Mwenyezi Mungu anaweza akamchukulia hatua wakati wowote, lakini yote aliyoyasema Mwenyezi Mungu hakumchukulia hatua pale.
Na hili wakati mwingine watu huwa linawadanganya wakafikia kujenga kibri, wakidhani kama ingelikuwepo huyo Mungu si angelifanya. Yani akaona kama kwamba neno hilo ndio limepita na Mwenyezi Mungu hawezi kuchukua hatua. Huko ni kujidanganya. Ibilisi alijidanganya. Qala, alisema Ibilisi katika hadhara ya Allah, fabima aghawaitani, kwa sababu ya wewe Allah kunihukumia mimi kupotea, la aquudanna lahum, nitawazuilia au nitawakalia, wallahi nitawakalia, sirataka almustaqima, katika njia yako iliyonyoka. Thumma la atiyannahum, kisha nitawaendea kizazi cha Adam, min baini aidihim, mbele yao kuwazinga wasiweze kuiona kheri, wa min khalfihim, nyuma yao nitawazinga, hata kama wamekosea wasirudi nyuma wakajirekebisha. Wa min aimanihim, upande wao wa kulia nitawakalia. Wa an shamailihim, upande wa kulia kushoto nitawazuia. Wala tajid aktharahum shakirin, na kuwapia mbele yako ya Allah, wengi wao hutawakuta waumini hawa. Nitafanya kila niwezalo niwatoe katika dini yako ya haki. Huyo ndiyo Ibilisi laanatullah. Tayib, qala fabima aghawaitani la aquudanna lahum sirataka almustaqim, ay fabisababi ighwaika wa idhlalika li, sababu ya kunihukumia mimi kupotea, la aquudanna li Adama wa dhurriyatahu, nitamkalia Adamu na kizazi chake, ala tariqi lhaqi, kuwazuia wasiweze kuifuata njia ya haki, wasabili najati, wasiweze kufita njia ya kuwaokoa, almusili liljanna, itakayowafikisha peponi, kama yaqudu lqutau lisabila, kama jambazi kutau tariqi anavyoweza kwenda kukaa mahala msituni akawa anawapora wanaotaka kupita, hatimaye njia ikawa haipitiki tena. Thumma, baada ya hapo, kwa maana sitaishia hapo, la atiyannahum, wallahi wallahi nitawaendea Adamu na kizazi chake, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aimanihim, upande wao wa kulia, wa an shamailihim, na upande wao wa kushoto. Ai ati ibadaka min kulli jihatin, nitawaendea waja wako kila upande, minal jihati larbai, katika pande zote nne, liasuddahum, ili niwazuie an dinika, wasifuate dini yako. Qala Tabariyu, Sheikhul Mufassirina Imamu Tabari anasema maanahu, maana ya maelezo haya, la atiyannahum min jamii wujuhi lhaqi walbatil, nitawaendea katika zote njia za haki na batil. Fa asuddahum, nitawazuia anil haqi, kutokana na haki, wa uhassina lahumul batila, lakini yale ya haramu nitawapambia wayaone mazuri. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema wala yastati'u an ya'tiya min fawqihim, Ibilisi hakupewa kauli ya kusema, na kwa maana hiyo hawezi Ibilisi kuwaendea wanadamu min fawqihim, juu yao wanadamu hakusema, Lialla yahula baina alabdi wa baina rahmatillahi taala, ili Ibilisi isije ikawa ni kikwazo, rehma za Mungu akizishusha azizuie yeye, riziki za Mungu akishusha azizuie yeye. Kwa hivyo ndio maana Ibilisi hakuweza kutamka nitawakalia pia na juu yao. Kasema usoni, kasema nyuma, kasema kulia, kasema kushoto, lakini hakusema juu. Ibn Abbas anatuambia hakusema kwa sababu asiwe yeye yuko katikati baina ya Allah na mja wake, ili mja wake zikakosa kumfika rehma zake.